Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, nisimama mbele yenu kushukuru kwa maneno ambayo pengine labda hayawezi kutosha kwa sababu furaha ni kubwa na lugha imekuwa chache. Lakini kabla sijasema, katika msafara ule wa watu wa Chanika, ndugu MC, miongoni mwao yuko mama mchungaji wa mtaa wa Chanika. Hebu naomba afike hapa tu angalau aseme tu neno moja, maana huyu ni mtu maalum katika msafara ule. Mama mchungaji, karibu.
Asante Pastor, asanteni wenyeji wetu kwa ajili ya baraka mliotubariki katika sherehe hii ya kuwatuza vijana wetu. Kwa sababu nimeambiwa kusema neno moja. Bwana Yesu alizungumza katika kitabu cha Yohana 17 juu ya sala yake. Akazungumza neno moja, anasema kwamba wapatie wawe na umoja. Umoja ambao umeonekana katika sherehe hii, ninaomba udumu mpaka katika Yerusalemu mpya. Bwana wabariki sana.
Amina. Peni amina kubwa. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru MC. MC, hebu sogea tu karibu hapa. Ninapendeza kwamba Magesa awe ni MC wa kudumu. Haleluya. Bwana kubariki sana kwa kazi njema. Ni wapongeza sana na kushukuru ndugu zangu kanisa la Mbezi Juu. Kanisa la Mbezi Juu, sina lugha ya kueleza. Mzee Mkumbo, Mzee Magesa yuko hapa, mzee mmoja yuko hapa ni Best na mke wake, Mzee Ndiege, Mzee Kupeziwa. Bwana abariki sana. Tunao wazee watano, lakini kana kwamba itoshi, timu yote ilikuwa kitu kimoja chini ya mwenyekiti Boniface na mke wake, wajumbe wote, familia ya Mbonea. Siwezi nikawasema wote nikamaliza. Kila mtu Mbezi Juu, Bwana abariki sana. Goba, mbarikiwe sana kwa michango mikubwa mliotoa. Salasala, mbarikiwe mno kwa makuu mliotenda. Mlimwaga pesa nyingi dakika za mwisho hata zikakwama mambo ambayo mengi ambayo yalikuwa yamekwama. Kunduchi Beach, ule mtaa wa Kunduchi, Bwana abariki sana. Mbezi Beach, Bwana abariki mno. Kunduchi Mtongani, Mungu abariki. Lugalo, Bwana awabariki sana. Lakini nitoe shukrani za pekee kwa majirani zetu wa eneo hili ambao tangu mwanzo wamekuwa nasi, Mungu awabariki. Ndugu zetu wa Chanika ambao tayari wanaondoka, Bwana atembee nao. Umoja ulioonyesha leo ni ishara kwamba siku moja tutakaa katika umoja ambao hakuna tena kutengana. Jioni leo basi tunapofunga, rai yangu ni hii: safari moja inaanzisha sasa. Hii inapo katika, hebu naomba kwamba vijana mnapoona huu umoja na nia ya viongozi kusapoti vijana, itumieni hii hii. Wale mnaochumbiana, mchumbiane haraka ili mambo yenu yaende haraka haraka, lakini kwa uaminifu na kwa subira. Alafu ili kwamba tuwe na ndoa ambazo zinamtukuza Mungu kwa mazingira matakatifu kama hivi. Juzi niliambiwa kwamba ndoa hii sijui kama shetani atapitia wapi. Maana mfungisha ndoa mzee wa kanisa, MC mzee wa kanisa, floor manager mzee wa kanisa, best man mzee wa kanisa na mke wake. Kwa hiyo kuna timu hiyo imezingira hapo. Kwa hiyo inawezekana kuwa na MC ambaye tungemlipa 800,000, tumekuwa na MC ambaye yeye ndiye ametubariki zaidi. Jioni leo tena hasa kwamba tunapomaliza, hebu Mungu na atie muhuri mwisho huu ili uwe ni mwisho ambao tumemaliza kwa uzuri. Mimi na familia yangu tumefarijika mno kwa makuu mliotutendea, na tunapofunga huduma hii, dua yangu kwa kila mmoja wetu, kila mmoja hapo ulipo, hebu pokea baraka za Bwana. Kila mmoja katika umaalumu wako hapo ulipo, pokea baraka za Bwana. Mungu awatunze, Mungu abariki katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi tutasimama tuimbe ule wimbo namba 200. Amenifurahisha. Kwa kweli Mungu Yesu amenifurahisha. Basi baada ya huo wimbo tutapata ombi la kufunga. Baba yetu Amenifurahisha yakini kuniambia mwake chuoni ya kuwa nami Yesu pendoni. Mungu mtakatifu, wewe uliumba mbingu na ardhi, ambaye unamiliki vyote kwa uwezo usioelezeka, jina lako Bwana na lipewe sifa. Tunakushukuru kwa mwisho huu wenye utukufu wa pekee. Baba, umetembea katika Baba maandalizi ya ndoa na harusi ya vijana wetu Ezron na Rehema. Na Baba yetu Baba umeyakamilisha vizuri. Sasa Baba, yatie muhuri kwenye utakatifu wako. Kamwe yule mwovu asije akapotosha neno lolote, akatia neno la uzushi, akatia neno la uongo katika mwisho huu mtakatifu. Baba, tia Baba muhuri wako sasa. Na sasa Baba, tena tunapoondoka, Baba, tembea na watu wako. Kuna wanaokwenda mbali, kuna wanaokwenda karibu, kuna wanaotembea, kuna wanaokwenda vyombo vya moto. Baba, kila mmoja aende chini ya ulinzi na uongozi wako, kwamba kila mtu Baba akifika nyumbani kwake akaingia kwake salama, akiwa na furaha, sifa, utukufu na shukrani kwako wewe peke yako, Mungu wetu wa mbinguni. Sasa Baba, bariki maharusi wetu. Usiku wa leo ni usiku wao wanapoanza maisha leo mapya. Baba, wasaidie vijana hawa wawe na furaha, wawe na kila siku mapenzi yao yakuwe, na Kristo uwe ni mtawala wa waziwazi wa ndoa yao. Neema yako Bwana na pendo lako Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu na kila mmoja wetu